Niwaambie vile mumeona tumekuja hapa, tunasindikisha kiongozi wetu ambaye kwa vyovyote tunaomba Mwenyezi Mungu ampatie nguvu na akili sawa sawa, ndio 2027 wananchi wa Kenya wote wamekubaliana Kalonzo ndio atakuwa rais wa Kenya hii. That is given. I go on the nimetikirite. Na mnajua kitu moja, siku ile tulikuwa Makueni juzi Kalawa, tulikuwa huko na Rigathi Gachagua na wajumbe kutoka Kiambu. Tulikuwa tumesindikisha mama fulani ambaye ni mama ya bishop fulani. Mlisikia Gachagua akisema sisi watu wa Mt.Kenya, saa ile mnatuonanga na Kalonzo, tunakumbukanga vile alikuwa deputy president wa Kibaki, na tunakumbuka sana vile alimtunza. Alikuwa mzee akamuendesha pole pole akiwa rais deputy president wake, wakaendesha serikali wakiwa tu wanaongea pole pole mzuri. Kenya ikapata maendeleo mpaka wakaleta masomo ya bure. Mkumbuke mabarabara ile yote Kenya hii ilipata, hiyo ilikuwa uongozi wa Kibaki na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Kwa hivyo sasa ile mnatuona sisi watu wa Mt.Kenya sio kubahatisha, tunabahatisha kwa Kalonzo. Tunajua ile mtu peke yake saa hii ana akili na ujuzi na foresight, na yule ambaye anajua ni kazi gani inatakiwa kufanywa Kenya hii sio mwingine ni Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Kwa hivyo sisi hapana chagua yeye tu kwa sababu ya kitu kingine, ni kwa sababu ya ile kazi tunajua atafanya. Sisi tukiangalia rekodi yake, experience yake, amekuwa bunge for 28 years, akawa mjumbe mara 4, alikuwa pia akawa minister mara 4, alikuwa mpaka assistant minister, vice president ya Kibaki, na alikuwa pia deputy speaker. Sasa hakuna mtu Kenya hii ana experience ya uongozi kama Mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Hawa wengine wote mumeona sasa. Kiti ya rais hapana kiti ya mchezo. Unaona mtu anapiga ngumzo, unaona ana akili mingi na ujanja mingi, lakini kiti ya president inataka mtu ule ambaye ako na ukakamavu ya kutosha, experience ya kutosha kwa kuongoza. Na ndio kwa maana umeona Ruto sasa ile sisi tulimchagua kwa sababu hii makosa yote mnaona imetendeka, sisi wa Kikuyu ndio tulileta. Sisi ndio tulichagua hii mtu. Mnakumbuka? Tulikuwa tumedanganywa vile maisha itakuwa mzuri, vijana watapata kazi, akina mama mboga, si mnakumbuka boda boda nini? Uongo tupu. Maisha vile itapanda, si mnakumbuka? Ati itakuwa rahisi, watu wataweka pesa mfukoni. Si mnakumbuka hiyo? Walikuwa wanasema harambee pesa mfukoni. Si mumeona sasa? Uongo ile iko na hii mtu. Mimi nakwambia duniani hii mimi sijai hata sikia mtu anaweza kuwa na uongo kama hii. Sisi tulidanganywa, mimi nilikuwa mmoja wao. Hata Gachagua si munaona vile amepelekwa. Ukiangalia hakujawahi onekana mtu ambaye ana mambo ya uongo, akili ya uongo kama Ruto. Sasa vile sisi tunasema saa hii kiti ya rais lazima tuangalie CV, vile umekuwa ukiongoza muda mrefu. Na Kalonzo Musyoka hakuna damu siku moja ilimwagika Kenya hii kwa sababu ya Kalonzo Musyoka. Damu kama hii mnaona saa hii watu wote wanalia. Watu wanalia usiku na mchana kwa sababu ya watoto wao kuuawa. Imagine leo tumetoka huko City moja na wazazi ya wale vijana wameuawa hapa, wale wa hapa Ukambani. Na hata sasa tumesikia mwingine pia amechukuliwa hapa Kaiti. Si tumesikia saa hii? Na yule mtu amekuwa akiongoza hii vita sio mwingine ni Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Hata kotini si mnamuona kila saa akipigania, na amesimama imara akiwa kiongozi wa opposition. Na ndio kwa maana sisi wote, kama mimi nilikuwa UDA na wengine wengi wa Mt.Kenya, sisi wote tulihama hiyo UDA. Sisi tuko nyuma ya Mr. Kalonzo Musyoka 100%. Tunaelewana? Lakini kuna kitu moja disappointing, kwa sababu tuwe musie tutie mbae.
Baya kamba ba, hata saa hii vijana wameuliwa, kuna viongozi wengine bado hawawezi ongea. I don't know their problem. Tumo mnamona? Si mnajua wengine waongei hata saa hii wanaogopa. Si wameogopa? Ati wako na kwa UDA sijui wako na Ruto. Hata vijana watoto wanauliwa na hawawezi ongea. Mewia mno. Si ni uoga? Na nyinyi sasa mtusaidie kitu moja. 2027 watu kama hawa mtufukuzie waende nyumbani. Hakuna kuchagua watu kama hawa, si ndio? Kazi yao ni kuongea huko wakijaribu kurudisha jina ya Mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo nyuma chini. Si ndio? Tuendae vinde hiyo kite. Waende nyumbani. Meno kabio, sivyo? Alafu kitu kingine moja. Sisi pale Mount Kenya, sisi napiganga kura 99%. Sisi mtu yoyote wa Mount Kenya ikifika ni uchaguzi, hata yule mgonjwa, hata yule mzee, kila mtu lazima apige kura yake. Na hiyo ninyi lazima saa hii. Na hata mlisikia siku ile Gachagua alikuja. Alisema tutakuja raundi nyingine hapa Ukambani to make sure kila mtu ako na kura. Nyinyi mtusaidie, kila mtu ambaye unajua ujue yeye ako na kura. Ama namna gani? Kwa sababu kuchagua Kalonzo si ni kura, sio mdomo, ama namna gani? Kwa hivyo nyinyi mtusaidie na kitu moja. Mambo ya kuchukua kura ni 100%. Si ni kweli? Tena siku ile maneno ya kupiga kura 100%. Sisi vile tunafanyanga huko, hakuna mtu hata kwa hoteli anauziwa chai ikiwa wewe hujaoneshana kidole umepiga kura. Hakuna mtu anapanda matatu uende wapi kama hujapiga kura. Watu wanahakikisha kila mtu amepiga kura kwa sababu ni ya kufaidi kila mtu. Ama namna gani? Because wacha niwaambie kitu moja. Kalonzo akiwa rais, hii mashine mnasemaga hapa Ukambani, Ukambani, hiyo yote itakuwa historia. Hii yote mnaonanga tu maji, nini, barabara, nini, stima. Hakuna mtu hata feel, hata sikia ati urais umekuja Ukambani. Ama namna gani? Kwa sababu area zile zote zimekuwa na marais, si wewe unaona? Hebu angalia vile zimekuwa. Sasa wakati wenu umefika, alafu wengine wana kura. Mtatusaidia wachukue kura wote? Mtatusaidia wote wachukue kura? Si mnaona muungano ile tuko naye ni sure bet. Ukiangalia hapo Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ako hapo akiwa ndio kiongozi. Mumeona Mheshimiwa Rigathi Gachagua ako hapo. Mumeona Mheshimiwa Eugene Wamalwa ako hapo. Mumeona Mheshimiwa Gavana Natembeya ako hapo. Mumeona ile Salasya. Si mnajua Salasya ile kijana chipukizi? Imagine kijana kama huyo, eh? Ako na sisi, si ni kweli? Hata Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta ako na sisi. Tutakosa kushinda namna gani? Hapo ni 70% plus. Na Mheshimiwa Matiang'i si hata yako na sisi? Eh? Ukiangalia jamii ya Masai yote iko na sisi. Kwa hivyo hapana mchezo iko hapa. Unajua nyinyi hamjui ujumbe, usumbe, unajua sisi tumeona urais ukikuja. Mimi niliona urais ya Kibaki ikikuja. Nikaona ya Uhuru nilikuwa hapo, ya Ruto si nilikuwa hapo pia. Hata kama alitudanganya. Sasa mimi najua 2027 ukiona mimi nafuata Kalonzo usiku na mchana. Kwa sababu mimi najua yeye atakuwa rais. Hakuna mambo ingine. Hakuna ya kubahatisha, ni 100%, si ndio? Hata akinichapa kofi mimi nakaa tu hapo. Siwezi ongea. Kwa sababu mimi najua vile inaku. Vile maneno inakujaga sasa, vile inakujaga ndio hivi imekuja. Kwa hivyo nyinyi watu hapa Ukambani tunawategemea sana. 100% kula zitatoka wapi? Hapa. Ama namna gani? Hiyo ingine yote iko kwa mlima. To mwezi nditwakwatanie kwa gema. Ni mwezi twe kindu kimwe yu. Wona Muikuyu ukamenya no Mukambo yongi. Si ndio? Bane Mount Kenya South, tuwe Mount Kenya North takuya na East na West, si ndio? Kwa hivyo tuko kitu moja na Mungu atatubariki. Tuendelee tu namna hiyo namna hiyo, na nishukurani sana vile hii familia imetukaribisha hapa, ama namna gani? Si ni picha mzuri hii familia imeonyesha ile hii? Kwa sababu kila area, wacha niwaambie. Ithuĩ tugaga atĩrĩrĩ, gĩtonga rĩ nĩ kĩrathimo gĩa itũũra, ĩ tiguo?
Ama namna gani? Ukiwa karibu na tajiri, si mimi naona hapa iko stima. Sasa kama ulikuwa neighbor hapo, si unaburuta tu hapo. Hapa namna gani? Si tutawaombea waendelee, hata kama mama yao ameenda, na waendelee vizuri. Mungu awabariki sana watu ya ile hii, na mimi nimefurahi kuja hapa. Thank you so much and God bless you.